Bwana, ni dakika 90 za mchezo zimetamatika hapa katika uwanja wa Stadio za Benjamin William Mkapa. Wengi wanapaita kwa Lupaso. Young Africans ushindi wa bao 2-0. Marumo wamepimwa nyuzi zao na ni kama wameloa hivi bana. Bana mambo.
Mambo sana. All in all, we are Young Africa.
Ndio.
Yaani sisi ndo wakilishi pekee, kama ilivyokuwa muhimili wa nchi ni bunge, na muhimili wa soka la Tanzania wamebaki kuwa ni Yanga.
Bwana.
Yaani watupe maua yetu.
Hata lini wawape hayo maua?
Yaani hata leo watupe tu maua yetu.
Kwanza waonyeshe mimi nastahili kupewa maua. Nani huyo? Huyo nani huyo? Bwana, dakika 90 unazizungumziaje?
Jamani, dakika 90 zilikuwa, kwanza tuanze dakika 45 zilikuwa ni dakika za kivumbi na jasho.
Za kipindi cha kwanza.
Wimbo wetu leo umedhihirika katika kipindi cha dakika za 45 za mwanzo, kwa sababu tuliangalia kwamba Marumo waliamua kucheza mpira na sisi pia tukaamua kufunguka. Kwa hiyo ikawa ni wakati mgumu sana sisi kwetu, kwa sababu kila tunapofanya penetration pass zinakuwa ni dead pass. Kila tunapojaribu kuwafungua hatufiki ndani ya 18. Once tukifika tayari kunakuwa na blocking pass. Kwa hiyo all in all, Nabi abaki tu kuheshimika. Nabi ameupiga mwingi jamani. Yeah, yaani hatuna cha kusema.
Hilo goli tulizungumzia la Morrison, dakika za mwishoni kabisa 4 za nyongeza, mwanaume katumbukiza bao na kacheza hivi kama ulivyocheza. Pongezi gani unampa asiyetegemewa ndio kafanya maajabu?
Mdharau mwiba mguu wote tende. Morrison, nilishawahi kusema Morrison ni mchezaji mzuri sana. Ana skills za mpira endapo tu ataamua kuwa serious na maisha yake ya mpira. Kwa hiyo kama leo tunaona Morrison aliingia akawa ana force ndani ya 18, anamforce, alikuwa anacheza na akili ya mabeki, anacheza na akili za refa, ana force kuwa faulu, ana force kuwa penalty. The end of the time mabeki wakagawanyika. What's next? Ikawa goal. Ni winga ambaye akitulia hakuna anaweza kumkutia winga anavyocheza. All in all, Bernard Aishi hana baya.
Wanasema hana baya akifa.
Akifa ozi na akioza toi funza.
Bwana, unawaambiaje sasa wanaoonea wivu Yanga inapiga hatua?
Sio shida zetu. Yaani sio shida zetu. Yanga ndo muhimili pekee wa mchezo wa football TZ. Anaibisha ameze wembe bwana.
Bwana.
Alafu tunaambia milioni 20 za mama ni za tua, tuenda kufanya tua kwa Madiba hizo hela yani. Tuenda kufanya tua. Sisi tunajiamini. Sisi sasa Yanga ndo wale ambao tunasema sisi Yanga ndo tunaugeuza uwanja wa Benjamin kwa Mkapa kwamba hatoki mtu, wala walikuwa wanasafiria tu kwa upepo. Upepo umeisha. Alafu mimi nimemind, kwa nini wametukimbia FA? Kwa nini wametukimbia FA? Tuko tunawataka. Azam kwa nini amemgonga mai wetu?
Bwana, kipi cha kuambia dakika za mwisho hizi?
Tunaomba kutakuwa na free ticket za mashabiki madunduka, kutakuwa na tiketi zao free. Kwa hiyo watukute airport tuondoke nao wakaenjoy kidogo.
Bwana, mimi nikushukuru sana bwana. Bwana, umemsikia dada akizungumza mengi. Ni dakika 90 za mchezo zimekwenda kuamua. Young Africans anafanya makubwa. Tuendelee kuangalia mashabiki wanazungumzaje.